Naam, habari ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi na leo niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji Prince Komando, Kamanda wa Yesu.
Kamanda wa Yesu. Amina.
Yuko na kisa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kujifunza, hasa kuelimisha wanadamu na watu wa Mungu kuhusiana na mapito yote ambayo yeye ameyapitia. Kwa hivyo tuko naye hapa, atatuelezea yote yanayomhusu na yote ambayo yamemsibu na kila kitu kuhusiana na yeye, ambapo tutajifunza, tutapata kumwelewa Mungu ndani yake, lakini pia tutapata baraka pia kupitia yeye. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye.
Amina.
Habari yako mtumishi?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa. Amina, amina. Sasa umesema kwanza tutaanza kwa sala na maombi.
Ndiyo. Amina. Amina. Ni muhimu sana. Ngoja tuombe. Amina. Baba Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu wa utukufu, Mungu uliyetupa neema kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umetuleta na kushukuru kwa ajili ya chombo hichi cha habari, na kushukuru kwa ajili ya mwandishi wangu na msikilizaji wangu ambaye anaenda kusikia ujumbe huu. Mfalme Yesu Kristo, ulijua ya kwamba siku hii ya leo ni siku ambayo tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kutoa ujumbe huu. Mfalme, ninaomba uwepo wako Mungu wangu, naomba neema yako Mungu wangu, naomba utukufu wako Bwana uwe pamoja nasi Mfalme, tunapofanya kazi hii na kutoa ujumbe huu Bwana. Ujumbe huu umfikie msikilizaji na mtazamaji wa chombo hichi, Mfalme wa amani, anaposikiliza apate kufunguliwa, apate kupona, apate kuelewa Bwana, apate uzima ndani ya moyo wake Mfalme. Ujumbe huu na utoa Bwana, ushuhuda huu na utoa Bwana, simulizi hii naitoa Bwana, si kwa ajili ya kuvunja watu moyo, bali kwa ajili ya kujenga mioyo ya watu waliokata tamaa, wapate kutiwa moyo tena na wajue ya kwamba Mungu yupo na anaweza kufanya jambo jipya katika maisha yao kama wewe ulivyofanya jambo jipya katika maisha yangu Mfalme. Asante Mungu Baba, mbariki mwandishi wangu huyu ambaye niko naye leo. Baba, ubariki chombo hichi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen, amina.
Amina.
Sawa, asante kwa maombi.
Amina.
Lakini pia turudi sasa kwenye kipindi.
Amina.
Ujitambulishe kwa majina na kila kitu kukuhusu.
Amina. Amina. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Prince Kamanda wa Yesu Pascale John Lwamlema.
Kamanda wa Yesu.
Amina.
Nafikiri hicho kitakuwa ni watu wengi watatamani hasa kumfahamu Kamanda wa Yesu, kwa sababu tunafahamu kazi za makamanda jinsi zilivyo.
Amina.
Ni wale wanajeshi wa ngazi ya juu ambazo ikitokea shida ambayo imeshindikana sasa ndo wanaenda makamanda, ambaye ndi wewe Kamanda wa Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Sawa, kabla sasa hatujaanza kumfahamu vizuri Kamanda wa Yesu, labda tungeanza kuanzia mwanzo, kabla ya kuwa Kamanda wa Yesu.
Ndio.
Enzi unaitwa Prince, maisha yalikuwa vipi, ulikuwa ukiishi wapi na kila kitu kukuhusu kabla ya kuingia kwenye wokovu na kuwa Kamanda wa Yesu?
Ndio. Amina. Ya, kwa kweli kipindi sijawa Kamanda wa Yesu, ni kweli kama ulivyoongea, umeongea vizuri sana. Mimi nimeitwa Kamanda wa Yesu ni baada ya kuwa nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, lakini hasa katika utumishi nilioanza kumtumikia Mungu, kazi ile ambayo nimeonekana nikifanya, ndo watu wakanitambua, akasema huyu ni Kamanda wa Yesu. Ila kabla ya hapo sikuwa Kamanda wa Yesu, nilikuwa prince wa kawaida tu. Na kabla ya kuokoka, ni kweli kuna maisha ambayo nimepitia, kuna maisha ambayo nimekutana nayo, hasa maisha ya kwanza nimekutana nayo katika familia yangu, kwa baba yangu na mama yangu.
Ndio,
Nimeona kisa hichi nije nikisimulie katika jamii, na najua kwamba kuna jamii ya watu wengi sana ambao wanapitia kwenye maisha na visa kama hivi, wanaweza kutiwa moyo, lakini pia visa kama hivi wakati mwingine vimesababisha familia kuparaganyika, Watoto kuharibikiwa au watoto kukuta wanakuwa na visasi ndani ya mioyo yao, wanaua mpaka wazazi wao na kuharibu na kufanya uharibifu mwingi sana.
ndio, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Lakini kisa hichi ninachoenda kisimulia, nimekuja kukichungulia sana, kukichunguza kwa undani, nimeona ndo vitu ambavyo vimesababisha mpaka leo ulimwengu unakuwa katika hali ya shida na uchungu, kizazi kinaharibikiwa na kusababisha watu wakati mwingine kupigana risasi, kuchomana visu, kujitoa mwanga.
Ndio. Uadui.
Uadui unakuwa mwingi katika jamii, katika familia na katika nchi. Ni visa kama hichi hapa ambacho naenda kukisimulia, ambacho kilinikuta mimi nikiwa mdogo, nikiwa tangu mdogo. Ya, naweza nikaendelea?
Ya, unaweza kuendelea.
Amina. Tangu ulikuwa mwaka 2000 na ulikuwa mwaka 94, kisa hichi nilipokuja kukutana nacho, ninavyokumbuka mwaka 94, mimi nimezaliwa katika familia ya baba na mama. Nimekuwa na baba mmoja kwa mama yangu huyo huyo mmoja, yaani nikimaanisha kwamba baba hakuoa mwanamke mwingine kuleta ndani ya nyumba na mama hakuwahi kuachika nyumbani kwenda kuolewa kwa mwanaume mwingine. Kwa baba yetu ametuzaa sisi watoto 10.
Watoto 10.
Watoto 10.
Wapi hiyo?
Mimi ni mzaliwa wa Bukoba,
Ah, okay, Bukoba.
ni Mhaya.
Ndio.
Nimezaliwa kwenye wilaya moja inaitwa wilaya Misenyi, kata moja inaitwa Minziro.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunaishi Dar es Salaam.
Ndio.
Wazazi wangu nimekuta ni wazazi wazuri, walionizaa ni wazazi ambao wamekuwa waelewa, wamekuwa wazuri sana, ambao wametulea wakatufikisha leo, na mimi kwao ni mtoto wa sita. Tumezaliwa wanaume 6 na watoto wa kike 4. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa sita kwa baba yangu na mama yangu, kati ya watoto 10.
Kati ya watoto 10.
Mimi ni mtoto wa sita. Kwa katika kuzaliwa kwangu nimezaliwa, nimekuwa, nimeanza kujitambua, nimekuta baba yangu akiwa ni mfanyakazi wa serikali. Kwa kiasi baba yangu amesoma soma, nikakuta ni mfanyakazi, anafanya kazi, na nikakuta kwa kweli maisha nyumbani sio magumu.
Na ni kawaida kwa Wahaya wamekuwa na sifa hiyo ya kuwa wasomi kidogo
Wamekuwa na sifa hiyo ya kuwa wasomi kidogo na kuwa vizuri kiuchumi, pamoja na kwamba sasa hivi elimu ishaenda
na kuwa vizuri kiuchumi kila mahala.
kila mahala, lakini na mimi nilivyokuwa nimekuta kwamba kuna sifa hiyo, wanaitwa nshomile nshomile.
Nshomile ikiwa na maana ya
Ikiwa na maana kwamba ni watu wasomi, ni watu ambao wameanza kupata elimu.
okay. Sawa sawa.
Nilipokuja kuuliza ndivyo walivyoniambia, mbona tunaitwa Wahaya wanaitwa nshomile nshomile? Anasema ni watu ambao wameanza kupata elimu na kuelevuka na kuwa na maendeleo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikamkuta mzee wangu ni mzee ambaye ana maendeleo kwa kiasi. Hali nyumbani haikuwa mbaya, pamoja na kwamba sio kwamba tulikuwa na mali nyingi mzee kwamba alikuwa na mapesa mengi, lakini afadhali hatukuwa miongoni mwa familia zenye maisha magumu. Kwa nilivyokuwa nikaanza kujitambua, mzee wangu nikamkuta hivyo anafanya kazi. Mwisho wa siku nilianza kuona maisha yanabadilika. Kwa vile nilivyokuwa mdogo sikuweza kwanza kuelewa kwa nini maisha yameanza kubadilika nyumbani. Nikaanza kuona mama yangu na baba yangu walivyokuwa naelewana, hawaelewani tena vile kama ilivyokuwa mwanzo. Na kwa sababu nilikuwa mdogo pia sikuwahi mapema kujua ni nini kimeingilia katikati. Sasa mwisho wa siku nikaanza kusikia ugomvi. Kilichokuja kunifanya nielewe kinachoendelea ni maneno ambayo nilikuwa nasikia mama anajibizana na nani? Na mzee wangu, wakiwa kwenye ugomvi. Nikaanza kushuhudia ugomvi, kupigana. Sisemi hivi kwamba nawasema wazazi wangu, wasikilizaji wanaonisikiliza,
Unazungumzia uhalisia, yale yaliyotokea.
nazungumzia uhalisia yale yaliyotokea.
Alafu baadaye nitaeleweka kwamba ni nini ninachokilenga. Sababu kwanza baba yangu na mama yangu bado wako hai kabisa, namshukuru Mungu mpaka leo. Kwa hiyo hata hapa ninapozungumzia najua baba atasikia, najua mama atasikia na ataona. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia katika ubaya, na nawapenda sana wazazi wangu. Kwa nilianza kusikia majibizano yale ambayo walikuwa wanajibizana, yale maneno waliokuwa wanajibizana ndio yalinipa picha kwamba kumbe kuna 1, 2, 3. Kumbe kuna kitu ambacho si sahihi. Kumbe kuna mahala ambapo mzee wangu ameshaingia. Ni wapi? Nikaanza kusikia mama wanapogombana anaongelea swala la mzee kuwa na mwanamke mwingine nje. Nasikia mama anaongelea swala la mzee kutomjali kama alivyokuwa anamjali, bali anamjali yule mwanamke mwingine. Kwa mimi, kwa sababu kichwa changu kilikuwa kishaanza kupokea vitu na kuingiza, nimeshaanza kuwa mwelewa, nikaanza kujua kumbe mzee ana mwanamke mwingine, kumbe sio mama tu peke yake. Kwa siku zilivyoendelea, maisha yalianza kubadilika nyumbani. Tulivyokuwa tunahudumiwa, hatukuhudumiwa vile. Mama alivyokuwa anahudumiwa, kuhudumiwa vile. Familia yangu ikaanza kuingia kwenye utata fulani, sintofahamu, migogoro kila wakati, giza likatanda ndani ya nyumba.
Sintofahamu, migogoro
Sasa furaha uliyokuwa unaisikia kama mtoto ikawa, mimi kama mimi niseme kwa upande wangu, ikawa inapotea. Amani niliyokuwa naisikia baba akiingia ndani, mama akiingia ndani, naisikia ikawa inapotea. Nikawa najihisi nyumbani hakuko sawa, kwa sababu mzee akija lazima lizaliwa la kuzaliwa waanzisha ugomvi. Na mzee alikuwa anakuja mapema, sasa akaanza kuja usiku wa manane. Na akija ni ugomvi, ni matusi ndani, ni kutukanana mama na mzee na kupigana ngumi. Kwa akipigana watoto, sisi chumbani kule tulipolala hakukaliki, lazima tutaamka, tutatoka usingizini, tutakaa, tutaanza kulia. Lakini nini kinachosababisha? Ni kwa sababu mzee amepata mama mwingine, hajamuoa kumuingiza ndani, ila anaye kule wapi?
nje,
Nje nje. Sasa yule mama ikaonekana ameteka akili ya mzee yote. Akipata mshahara ni kule, akipata hela yoyote ni kule. Mzee ameandaa kujenga nyumbani kijijini. Unajua kule zamani ilikuwa hizi tofali za bloko hazikuwepo, ilikuwepo zile tofali za tope zinapangwa tanuru, alafu ile tanuru inawekewa, wanakata magogo ya miti mabichi yanachomwa, yanakuwa mekundu ili nyumba ipendeze.
matofali ya kuchoma,
Kwa mzee akatengeneza ile tanuru kubwa akiwa na maono ya kujenga nyumba kubwa nyumbani. Nilishuhudia siku moja ile tanuru ilibebwa nzima nzima, matofali yote yakasombwa akapelekwa kwa yule mwanamke, yakapelekwa kule. Sasa vile visa vyote tunaviona, na wafyatua tofali mzee alikuwa amewatoa Burundi, amewaleta Tanzania, wafyatue tofali, anawalipa na wamefyatua, amefanya kila kitu ili akajenga nyumba nzuri. Kwa hiyo ile nyumba na yenyewe haikujengwa iliyotakiwa ijengwe nyumbani. Sasa maisha yakawa ni shida, ni shida, ni shida. Kwa hiyo mimi ndani ya moyo wangu ikawa ninavyoona mama yangu anapigwa mpaka kiasi kwamba wanatoana damu, wakati mwingine wanatoana damu kabisa kwa ajili ya yule mwanamke. Wanakimbizana usiku, hakuna kulala, milango inalala imefunguliwa, watoto ndani hatulali. Tukaanza nyumbani tulikuwa tunakula vizuri, tunavaa vizuri, tunaenda shule, tunasoma. Sasa tukaanza kukosa matunzo,
amani haipo nyumbani.
amani haipo nyumbani.
Hakuna matunzo. Mama anahangaika, anahangaika, naenda huko na huko atunze watoto, lakini inashindikana. Akija ni kipigo, mzee akija ni kipigo, lakini kipigo kinatokana na yule mama. Sisemi kwamba namchukia yule mama, yule mama mimi kwenye moyo wangu nilishamsamehe zamani, miaka mingi tangu nimeokoka, na mpaka sasa hivi hata nikimkuta huwa namsalimia kwa heshima sana, na namshukuru Mungu kwamba yupo na yamkini huu ujumbe ataupata.
Sawa sawa.
Sina kinyongo naye. Kwa hiyo nyumbani mimi vile vitendo nilipokuwa naviona nikawa naweka ndani ya moyo wangu nikiwa bado mdogo.
Kuna kitu kinajijenga kwenye moyo.
Kuna kitu kinajengeka ndani ya moyo. Nikawa niko tofauti mimi na ndugu zangu. Hapo vitendo hivyo vinaanza, wakubwa zangu baadhi walikuwepo nyumbani hawajatoka. Ikafika wakati wakubwa zangu wote wakaondoka, wakaniacha mimi na dada yangu ninayemfuata. Yeye ndo akawa mkubwa wetu sasa. Nikafuata mimi, akafuata mdogo wangu, wakafuata wadogo zangu wengine wanaonifuata. Mimi nimefuatwa na wadogo wengine wanne nyuma. Kama nilivyosema mimi ni mtoto wa sita. Kwa walipotuacha pale, vita ndo ikazidi kuwa kubwa nyumbani. Ikawa amani haipo. Mzee akija wakati mwingine anaweza kubeba wadogo zangu akaondoka nao kwa yule mwanamke. Mimi kwa vitendo ninavyoviona mama anafanyiwa, mzee anafanya kwa mama, vilinichukiza sana, vikanijengea kisasi ndani ya moyo wangu. Nikaanza kuwaza tunavyokosa chakula wakati mwingine. Nikaanza kuwaza shuleni huwezi kusoma. Mimi ningesoma ningefika mbali. Huwezi kusoma shuleni wakati kuna vitendo vya namna hiyo. Kwa nikienda shule mimi moyo ulikuwa unakaa umenisimama hivi, kwa sababu usiku nimeshuhudia ugomvi wa watu kuuana, nusu la kuuana. Kwa hiyo siwezi kwenda shuleni, akili
Hawezi kuwa umetulia.
hauwezi kuwa umetulia. Sasa mimi ndani ya moyo wangu ikaanza kujengeka hali ya kulipa kisasi. Kwa sababu gani nilipe kisasi? Kwa sababu nasikia kila siku mama akiwa analalamika, anasema unanipiga kwa sababu ya yule mwanamke, unanitesa kwa sababu ya yule mwanamke, unatesa watoto kwa sababu ya yule mwanamke. Sasa kisasi kikawa kinajengeka, kumbe mimi nateseka kwa sababu ya yule mwanamke. Siku moja zimejengwa nyumba za nje nyumbani, zile nyumba nikashuhudiwa zinatiwa moto usiku.
Na nani?
Zimetiwa moto saa hiyo akujulikana, ila wakati zinatiwa moto wamemaliza kugombana mzee na mama usiku saa 8 za usiku. Kwa mzee akatamka, unaweza ukasikia moto, moto unaweza ukakuwakia, nyumba zikawaka nje. Kumbe yule mama ametuma vijana walikuwa nje ili mama aondoke atuache.
Ah, okay. Ni visa.
Ni visa, nyumba zikateketea moto, zikajengwa tena baada ya siku zikatiwa moto tena. Sasa zinapotiwa moto, mama na mzee wakawa wanagombana. Mama anamwambia huyo mwanamke wako ndiye anayenifikisha hatua hii. Yale maneno yote yakawa yanaingia ndani ya moyo wangu. Yanapoingia yananijengea kisasi na uchungu na hasira. Kwa nini mzee anaamua kufanya hivi na kwa nini huyu mwanamke anaamua kuja kutuondolea amani, pamoja na kwamba ni mdogo. Maisha hayo yaliendelea kuanzia mwaka 94 mimi nilipoanza kutambua mpaka mwaka 2008.
Ni na maisha ya nani tu ya mateso, ugomvi.
Mateso, maana yake miaka 14 tuko kwenye mateso ya namna hiyo. Ikafika wakati mama akawa anafungasha anaondoka nyumbani kwao. Akifungasha akiondoka nyumbani kwao, anaondoka na wadogo zangu mimi wanaonifuata. Alafu mimi na dada yangu ninayemfuata tunabaki nyumbani. Tukibaki nyumbani, mimi kwa sababu vile ambavyo nilikuwa nishaathirika, mzee akawa anapenda sana anitume kwa yule mwanamke nifanye 1 2 3.
Nikawa nakataa, nikikataa nakula kipigo cha hali ya juu. Naambiwa na, lakini kumbe hata mama hajanifundisha mimi, vitendo ninavyoviona vinanijengea kitu chuki ndani. Kwa hiyo napigwa vibaya sana. Nikaanza kuishi maisha magumu sana kiasi kwamba mzee akawa amenitenga sasa. Siwezi kununuliwa nguo, yani kati ya ndugu zangu mimi siwezi kununuliwa nguo. Mimi kati ya ndugu zangu siwezi kuhudumiwa inavyotakiwa, hata shuleni uniform sinunuliwe. Sio kwamba mzee ana hela. Uwezo anao uniform.
Ila tu kwa sababu huwa unaenda kinyume na yeye
Ila tu kwa sababu nimeanza kuonyesha kwenda kinyume na yeye kwa ajili ya yule mwanamke. Na hapo ni mdogo. Niko darasa la ngapi? La kwanza. Sasa mtoto wa darasa la kwanza ni mkubwa. Mimi nina mtoto wangu wa kwanza yuko la kwanza. Nikimwangalia maana yake namfananisha na mimi nilivyokuwa la kwanza.
ilivyokuwa la kwanza
Sasa yule mtoto nikianza kumfanyia vile vitendo, yani nitakuwa muuaji wa hali ya juu. Sisemi hivi kwamba baba ni muuaji. Hapana, baba yangu nampenda, yuko hai na namuombea aendelee kuwa hai. Na naogopa kusema neno baya sana, mzazi huwa akosei, ila anasamehewa hata akikosea, ili Mungu amsaidie. Kwa nilianza kuteseka, nikakomaa ufahamu wangu kabla ya kukomaa. Yaani nikakomaa kabla ya kufanya nini?
kufikia umri.
Kufikia umri. Sasa vitendo ambavyo vilinifanya hata shuleni nikaanza kuchukia kwenda shule, kwa sababu kwanza mama amekimbia kwa ajili ya kipigo, ameondoka na wadogo zangu. Sasa mimi nani ataninyoa nywele? Nani? Sina mtu anaweza kuninyoa nywele, sina mtu anaweza kunikata kucha, sina mtu anaweza kunifundisha hata nioge. Ni mchafu nywele, ni mchafu kucha, ni mchafu mwili. Kwa nikienda shuleni pia ni kipigo, mwalimu ajui. Nikienda shuleni pia ni kipigo, akiangalia kucha za miguu. Hicho kipindi sisi hatuvai viatu shuleni.
Mlikuwa mnavaa nini?
Tunapekua.
Mnaenda shule peku. Ni
Kuvaa viatu ni juzi hapa.
kwamba shule kulikuwa hakuna utaratibu wa kuvaa viatu.
Yani shuleni wewe kama, yani wewe mtoto wa tajiri labda ukivaa ndara. Ukivaa ndara.
Lakini ukivaa viatu ruksa.
Ukivaa viatu ruksa. Sio kwamba ilikuwa ni katazo. Ila sasa kutokana na maisha alivyokuwa kipindi hicho. Ilikuwa kuvaa viatu, yani wewe mtoto wa Taita. Lakini maisha ya kupekua kama kawaida na mnakimbia mchaka mchaka mna vijijini, sio mjini, sisi tulikuwa vijijini kule.
Kwa shule za vijijini
Umeona? Kwa hiyo ikanifanya sasa shuleni nikaanza kupaogopa. Kwa sababu napigwa. Nikiangaliwa nywele napigwa, na hicho kipindi nywele bado kuna yale machawa yale machawa ya zamani, sijui kama nyie mmeona zile chawa zinakaa kwenye nywele na kwenye nguo.
chawa zinakaa kwenye nywele.
Kwa ukiwa na nywele nyingi
Chawa.
mayai unaona yanafanya hivi kwenye kajua kama haka, chawa zinatoka. Kama ushakaa kwenye bahari kuna visamaki fulani huwa kwenye jua kama hili unakuta vimetoa midomo hivi, vinaota jua. Sasa na chawa ndivyo walivyokuwa anatoka hivyo.
Maana huwa wanatoka hivi
Kwa hiyo unakuta wamesimama hivi, mwalimu akija anasema ha, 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 ha. Sasa ha, ha yake ni kiboko. Unakula kiboko unaanikwa hapo kwenye jua.
ili watoke vizuri chawa.
Ili watoke vizuri chawa. Kwa darasani hakuna kuingia. Sasa nyumbani moto unawaka, shuleni moto unawaka, akili haiwezi kuwemo. Na niseme kwamba Mungu alikuwa amenisaidia, nilikuwa nimeamka nina akili fulani shuleni. Kwa kichwa changu kikawa zero kutokana na yale maisha.
Performance kiwango cha
Kichwa changu kikawa zero kwa sababu nyumbani nimekuta wazazi wangu, mzee wetu, babu yetu amejitahidi kusomesha watoto ikiwemo baba yangu mzazi.
Kwa nyumbani ilikuwa ni komandi kwenye familia yetu, lazima usome, utake usitake, lazima usome. Kwa ilikuwa tunaenda shuleni kwa lazima, kwa lazima. Ila sasa mimi nikakosa usimamizi. Haya, miguu ungeniangalia miguu michafu, alafu funza. Wale funza wa kijijini mnajua.
Jaifunza na wafahamu.
Sasa wale walikuwa nao hawakosei. Chawa na funza wa kijijini lazima tu wanashirikiana kwa pamoja.
Wanashirikiana kwa pamoja.
Kwa ukienda shule wanaangalia funza, ukienda shule wanaangalia nywele.
Chawa.
Ukienda shule mwalimu anapekua hapa. Lazima hapa kuna ramani hapa. Ya nini? Ya uchafu.
Jasho hili.
Hakuna kukuosha. Una wiki mbili hujaoga. Hakuna kuambia oga. Mama kaondoka kakimbia. Mama kakimbia. Naongea hivi, najua kuna mama ananisikia na kuna baba ananisikia.
Anaelewa hichi ambacho.
Anaelewa hichi ninachokizungumza, na yamkini mwingine anapita kwenye maisha kama hayo.
Na wapo watoto wanapitia haya.
Na wapo watoto wanapitia hayo. Kwa hiyo ikanifanya sasa na shuleni nianze kuwa nikitoka nyumbani naenda shule, mzee anaenda kazini, mimi naishia polini, naenda kwenye kipoli fulani nakaa. Nani ataniambia niende shule? Kwa nini nakaa kwenye kipoli? Nikizulula mtaani kuna wazee wa mtaa, wazee wa kijiji wataniona, watanisema. Hiyo moja. Mbili, wanafunzi wenzangu watanisema shuleni. Tatu, mwalimu anaweza kuwa anapita pita. Ndicho kinachonifanya nikae kwenye nini? Kwenye poli mpaka saa ya kutoka
Mafichoni.
mafichoni.
Unakula chimbo.
Ehe.
Cha.
Kwa nakaa kule kuanzia asubuhi mpaka jioni, naondokaje? Sina hata chakula. Hapo niulize dada yangu yuko wapi? Dada yangu yeye alikuwa na akili, kwa sababu alikuwa amekuwa mkubwa mkubwa kunizidi. Yeye alikuwa ananitoroka, anakimbilia kwa shangazi yangu. Shangazi yetu alikuwa anaishi wapi? Mtukura. Kuna sehemu inaitwa Mtukula, boda ya Uganda na Tanzania.
Okay.
Ndipo alipokuwa anakimbilia, na ni mbali kutoka nyumbani. Lakini alikuwa anadiriki kwa ajili ya maisha hayo, anadiriki kukimbia, anatembea na miguu, anapita katikati ya msitu peke yake.
Yeye alikuwa hasomi dada yako.
Anasoma na ana akili. Lakini na yeye inamfanya akimbie nyumbani. Anandanganya naenda hapo, kumbe amekimbia, ameshaficha nguo zake, huyo anaenda kwa shangazi. Kwa atakaa kule kwa shangazi, mimi nitabaki sasa nyumbani peke yangu.
Na baba hapo sasa nyumbani hakuna cha kuacha matumizi wala chakula wala nini.
Yaani mzee yeye ni kule.
Amebezi nyumba ndogo.
Jumba ndogo kule. Nyumbani hakuna.
Ukimtaka uende kule.
Ukimtaka uende kule.
Na nyinyi kule ndo hamtaki kwa sababu mna chuki na yule mama
Na sasa sisi hatutaki kwa sababu tuna chuki na yule mama. Na yule mama akituona lazima atatukana matuse ya kumtusi mama yetu mzazi hadharani. Sasa hicho ndicho pia kilikuwa kinanisumbua akili, kinanijengea sumu ndani ya moyo wangu, kisasi kikubwa. Mama yangu anatukanwa, anaitwa mbwa hadharani mbele yangu.
mbele yako.
Mama yangu anaitwa nyoka, mama yangu anaitwa takataka mbele yangu. Kwa hiyo inanibidi niondoke. Naondoka, nafika nyumbani, nakaa, naanza kulia. Niko peke yangu ndani ya nyumba. Ikifika usiku, wanakuja watu ambao sijui wanatokea wapi, ni akina nani, watarusha mawe kwenye nyumba. Hapo nimo ndani ya nyumba peke yangu, dada yangu amekimbia kwa shangazi.
Kwenda kwa shangazi.